Ile ajali ilitokana na lori lilikuwa lina overtake na dereva kwenye gari yetu naye alikuwa yuko speed, kwa akashindwa kumanage, wakakutana uso kwa uso. Lakini tunashukuru Mungu tumetoka salama na wenzetu wengine wametoka majeruhi japo wako wengi. Nashukuru Mungu tumetoka.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unaelekea wapi labda?
Nilikuwa naelekea Chalinze.
Ilivyotokea dereva roli ndo alikuwa na makosa, sababu dereva roli ali overtake akaja site yetu akashindwa kunania, akashindwa kurudisha gari pembeni. Kwa hiyo ajali pale ndo likatokea pale, wengine tukapata nafasi ya kutoka kukimbia, lakini wengine bado wakawa wamebaki pale wameminywa pale. Ila ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wengine hatukuumia sana, kama mimi nimeumia tu hapa.
Tumeweza kupokea majeruhi wa ajali iliyotokana na ajali za barabarani kwa kosta ambayo imegongana na gari nyingine katika maeneo ya Mwidu. Na hawa wa kosta inasemekana walikuwa wanaelekea Tanga. Majeruhi wote hawa wamepokelewa kwa kweli wakiwa na mivunjiko na michubuko katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Lakini mpaka saa hizi madaktari wapo kazini, wengine wako theater, wengine wako kwenye vipimo, kila mmoja wapo anaendelea na huduma na kuhudumiwa katika eneo lake ambalo anastahili kuhudumiwa. Pia miili hiyo imehifadhiwa katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti na ikisubiri taratibu za kipolisi pamoja na utambuzi wa ndugu zao.
Kuu ya Msamvu. Leo mnamo majira ya saa 12 nikiwa eneo langu la Msamvu nilipata taarifa ya kutokea kwa ajali ya kampuni ya Mawio pamoja na lori ambayo ilikuwa likitokea njia ya Dar es Salaam kuelekea njia ya kuja huku Morogoro. Kwa hakika baada ya kupata hizi taarifa, kama nikiwa mimi mwenyekiti nijaribu kufuatilia na mpaka kufika hatua hii, mpaka muda huu tunapoongea hapa ndipo eneo la mochwale na hospitali ya mkoa. Tunashukuru sana, tunalipongeza sana jeshi la polisi pamoja na hospitali ya mkoa. Kwa hakika wamefanya juhudi kubwa sana, na hata hali za majeruhi tunashukuru, nimepita kuwaona wanaendelea vizuri. Wewe tungeomba tu madereva kwa kipindi hiki kutokana na hali ya hewa ya mvua kuwa waangalifu sana ndani ya barabara.
Eneo ambalo tukio ambalo hiyo ajali ilitokea na kusababisha moto ni eneo la Maseru Morogoro, ambapo lilihusisha magari mawili, ambapo gari namba T 162 DMD Mitsubishi Fuso ni basi ambapo dereva alitambulika kwa jina la Swalehe Juma Adam, pamoja na gari namba T 956 ELU Ho na tela namba T 828 ELW kampuni ya Kimoli Company Limited. Dereva bado hajafahamika. Na katika ajali hiyo, madhara ambayo yametokea katika ajali hiyo mpaka tunamaliza shughuli ya maokozi ni vifo ambavyo tulipata vifo vya watu 10 pamoja na majeruhi.